Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimetoa wito wa kupewa haki au kusikilizwa mahakamani kwa baadhi ya mashehe ambao wametuhumiwa kwa makosa mbalimbali ikiwemo kosa la ugaidi kwa zaidi ya miaka 6. LHRC imesema matendo hayo si ya haki na serikali inapaswa kuingilia kati swala hilo.
Taasisi ya Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania pamoja na LHRC tunapenda kutoa wito kwa serikali kama ifuatavyo. Kwanza, mwendesha mashtaka wa serikali awafutie mashtaka au awafikishe mahakamani. Hivyo vitu viwili, futa mashtaka kama una ushahidi au wafikishe mahakamani kwa mujibu wa sheria za Tanzania na kuzingatia haki zao za kikatiba. Lakini hii familia ya Ulatule iliyokaa kwa miaka 7 gerezani, kwa mamlaka alionayo anaweza akawafutia kwa makosa hayo kwa nolle prosequi kifungu cha 91 cha mwenendo wa sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai ya mwaka 2022. Lakini pia ifanyike uchunguzi wa kina, inquest, inaitwa inquest, uchunguzi wa kifo kuhusu kifo cha marehemu Sheikh Saidi Mohamed Ulatule, na utaratibu huo uendelee kwa watu wote wanaopoteza maisha wakiwa mikononi mwa vyombo vya dola. Na uchunguzi, na kuna sheria nyingine inaitwa sheria ya uchunguzi wa vifo sura namba 24 ya mwaka 1980 iliyofanywa marekebisho mwaka 2019. Huwa inataka uchunguzi ufanyike kwa vifo vinavyokuwa vya utata. Tatu, serikali iwaachilie uhuru au iwape haki ya kujitetea mahakamani watuhumiwa wote waliokaa gerezani kwa zaidi ya mwaka mmoja bila mashauri yao kusikilizwa. Ukiacha hili swala, hata kwa ujumla, kwa sababu magerezani kuna hizi kesi nyingi sana. Hata tulishakwenda Segerea tulikuta kesi nyingi. Zingine tukazitetea, wengine wakasikilizwa kweli na kesi zikaisha. Kwa hiyo kufanyike utaratibu wa magereza yote ambao watu wameshakaa mwaka mmoja au zaidi wasikilizwe kwa haraka ili waweze kupata haki yao. Namba 4 na mwisho, Tume ya Haki Jinai inayoendelea na zoezi la kukusanya maoni nchini itumie fursa hii kupendekeza kwa Mheshimiwa Rais watuhumiwa wote wa makosa ya ugaidi waliokaa mahabusu kwa zaidi ya mwaka mmoja ambao baadhi yao hivi sasa wamefikisha miaka 10 gerezani bila kesi kusikilizwa. Mkurugenzi wa mashtaka DPP awaachie huru kama hamna ushahidi, kwa vile viashiria vingi vinaonyesha kweli kuna uonevu, kwa sababu kama ushahidi ungekuwepo basi wangekuwa wameshatiwa hatiani.
Naye katibu wa Jumuiya ya Kiislamu Sheikh Issa Ponda ameyataja baadhi ya magereza na idadi ya mashehe walioshikiliwa wakituhumiwa makosa mbalimbali nchini Tanzania.
Kwa maana ya wote kwa ujumla ni wengi sana. Yaani sasa hivi katika gereza la Segerea wako 70, yani wao pamoja na wale wafuasi wao waumini. Gereza la Ukonga wako 70 na Tanga wako 23 katika gereza la Maweni, na Arusha wako 23 katika gereza la Kisongo, na gereza la Morogoro mjini wako 21. Kesi hizo hizo. Alafu kuna siku jiandaa kwa ajili ya Butimba wapo, Mtwara na Tabora pia kuna idadi ya hawa wafuasi wapo. Kwa hivyo ni idadi kubwa ambao wako gerezani kwa muda mrefu, na wote hawa wako gerezani, hakuna ambaye yuko chini ya miaka 6, miaka 6 mpaka 10. Na maelezo ni yale, kwa maana kwamba upande wa jamhuri bado wanatafuta ushahidi.
Kwa upande wake Mohamed Ulatule ambaye ni mmoja wa familia inayoshtakiwa kwa kosa la ugaidi kwa zaidi ya miaka 6 ameiomba serikali kuingilia kati swala hilo, kwani linaweka mashakani na kufanya mzigo mkubwa wa malezi kubaki kwao waliosalia uraiani.
Tunazidi kuumia zaidi. Wameacha watoto, wake zao, wajukuu zao, wanahitaji mahitaji yote kama wanadamu wengine, kusoma na nini. Mimi binafsi pale na watoto 10 wanahitaji kusoma, kiasi kwamba mpaka wengine nashindwa kuwasomesha, yani huduma zao za msingi wanazikosa.
Lucy Samson, Nukta TV.
Nukta TV.